Mtazamaji, kama unavyoona hii ni hospitali ya Al Hikma ambayo ina ghorofa tatu. Ina ghorofa tatu ambayo ni hospitali ambayo Mungu akipenda hivi karibuni itafunguliwa kuanza kazi. Kama mnavyoshuhudia, mafundi wanaendelea na kazi ya finishing, lakini tunataraji baada ya muda mfupi hiyo hospitali itafunguliwa rasmi. Na hiyo hospitali imeanza kujengwa 2018 mwishoni ndio imeanza kujengwa mpaka hivi sasa hapa ilipofikia, lakini foundation yake ni ghorofa 10. Foundation yake ni ghorofa 10, lakini hivi sasa kwanza itaishia tatu, watu waanze kupata huduma, na baada ya hapo kadiri Allah atakavyokuwa anajalia itakuwa inaendelea. Kwa hiyo hii itaendelea mpaka ghorofa 10.
Inshallah.
Kwa hiyo aidha tuingie ndani muweze kuona namna mandhari ilivyo. Na hizi ni sehemu za lifti. Hii sehemu ya lifti na hii ni sehemu ya lifti. Kwa hiyo sehemu za lifti itakuwa ni kama unavyoona, sehemu za lifti, sehemu za lifti. Kwa hiyo hii ni tunaita third floor au hii ni nini?
Kwa hiyo
Hii ground. Hii ni ground floor. Kwa hiyo pande kwenye first floor. Kama mnavyoona hii ni first floor, kama mnavyoona inaendelea na katika ujenzi, na kama mnavyoona ni maandalizi ya tiles, first floor inaendelea, finishing inaendelea, wiring kama mnavyoona inaendelea. Kwa hiyo Mungu akipenda vipunde jengo litakamilika. Hii ni first floor. Sasa kama mnavyoona mafundi wapo kazini. Twende third floor. Na kama mnavyoona na hii ni second floor, pia mafundi wapo site wanaendelea na majukumu yao mbalimbali kuhakikisha hili jengo baada ya muda mfupi linapendeza. Ni mafundi wako site second floor. Hii maana yake inajulisha kwamba si muda mrefu jengo hili litakuwa liko tayari kwa ajili ya kuanza kutoa huduma. Madirisha yashaanza, haya hapa yapo madirisha tayari, kila kitu. Kwa hiyo tuko kwenye
mfumo wa hospitali za huku zinakuwa hazina machemba, vyumba.
Vyumba.
vyumba vipo, ndio kama unavyoona, mfano ile ya chini tumeona washaanza kukatakata. Kule chini.
Nakusudia ni vyumba ambavyo kila mtu anakuwa na chake, kinyume na kisa ambavyo tunaweza kukatakata vile.
Yaani chumba nakusudia kama yani ofisi au
Yaani tunavyozoea kwa Burundi.
Chumba za patient tunakuta hichi ni chumba cha patient, chumba chumbani, hao wote wanaikaa hall moja, panakuwa pako vitanda vingi.
chumba yeye. Wanakuwa na vyumba, wanakata, wanakuwa na vyumba ward.
Watakata baadaye.
Ile watakata baadaye, ile inaitwa ward, ma ward mbalimbali. Huku tunaita ward. Huku inaitwa ward. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya mwisho ya ward.
Bali
Yeah, na hii ndiyo ghorofa yetu ya tatu ya third floor. Hii ndio ghorofa yetu ya third floor ambayo na yenyewe kama mnavyoona mafundi wako site. Kusema kweli mafundi wako site wanaendelea na finishing. Wanaendelea na finishing. Baada ya hapo itakuwa tu vyumba vya nani vya ward kukamilisha kazi. Kwa hiyo Mungu akipenda si muda mrefu jengo lote litakuwa liko tayari na watu wataanza kupata huduma. Mtazamaji wa TV hii ya Burundi, Al Amnu TV, Shamsu TV, Amigo TV. Hapa ndugu zetu hawa waandishi wa habari wako hapa kuja kututembelea. Kama unavyoona hii wametembelea katika hospitali hii. Ni hospitali ya Al Hikma ambayo kwa ujumla ni ghorofa 3, ingawa foundation yake ni ghorofa 10, lakini sasa hivi ipo ghorofa 3, itaanza kutoa huduma kwa hizi ghorofa 3. Baada ya hapo jengo litaendelea. Lakini kama mnavyoona wapenzi watazamaji, eneo hili limeambatana na shule. Hii ni shule ya sekondari ya wasichana ambayo inaanzia form 1 mpaka form 4. Mpaka form 4. Pia kwa mbele yake kama unavyoona ni msikiti mmoja mkubwa sana. Ni msikiti ambao una ghorofa 3. Lote hili ni eneo moja, ni zaidi ya eka 4. Zaidi ya eka 4. Kama hivyo ni eneo ni kubwa sana. Ambapo anaanza msikiti, katikati ni shule ya wasichana ambao wanaanzia form 1 mpaka form 4. Alafu baada ya hapo ndio sehemu ya hii hospitali yetu.